Dokta, habari yako?
Salama kabisa.
Safi, unaendeleaje
Endelea vizuri, shukuru.
za majukumu?
Mungu anasaidia.
Sawa daktari, wanasimba wapenzi, wanachama na mashabiki wanatamani kufahamu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora tukiwa ugenini katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ilitokea changamoto kwa Kibu Denis hadi kutolewa, kushindwa kumaliza mechi. Naomba utueleze alikutana na changamoto gani, nini ambacho kilimsibu na hali yake kiujumla mpaka sasa hivi anaendeleaje?
Kwanza tuko hapa Dodoma na wachezaji wote 24. Overall hali za wachezaji wote wako vizuri. Nikirudi katika swali, ni kweli mchezaji wetu Kibu Denis alipata changamoto katika mguu wake wa kushoto katika mchezo wetu dhidi ya Tabora. Alipata changamoto katika sehemu mbili. Alipata shida kwenye ankle sprain na pia katika sehemu ya robo tatu ya chini ya mguu, tibia bone contusion. Kwa hivyo hali yake hadi sasa hivi iko vizuri, anaendelea na matibabu. So far tuko on second stage of treatment. Tunategemea ndani ya leo au kesho matibabu yote yakienda vizuri na stage zote za matibabu zikiwa complete, anaweza akawepo katika mchezo wetu ujao. Lakini so far hali yake ni nzuri. Ni 50-50 uwezekano wa yeye kuwepo. Kwa kuna vitu tutaviangalia leo baada ya kumaliza session za leo na kesho kabla ya kudecide availability yake katika mchezo unaofuata Fountain Gate. But overall in general hali yake si mbaya sana. Kwa hiyo nipende tu kuwatoa wasiwasi na hofu kwa mashabiki wa Simba kwamba hali yake si mbaya sana. Ni injury kama injury zingine ambazo haitaweza kumweka nje kwa muda mrefu. Kama hali haitaruhusu na tukishafanya our assessment, tutaangalia kama anaweza akawa available au akamiss kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao. Ila in general hali yake inaendelea vizuri na sio ya kutisha.
Sawa, wachezaji wengine wote 22 ukimweka na Kibu pia, au tuseme 21 ukimwondoa na Kibu ambaye tumetoka kumwelezea, hali zao za kiafya zikoje? Kuna mwenye changamoto au kuna changamoto yoyote ndogo ndogo? Na je, watapatikana wote kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate?
Yes, ukimtoa Kibu Denis, wote waliobaki hali zao ziko vizuri kabisa. Of course tumekuwa tumesafiri kwenda Tabora, tumekuja hapa Dodoma. Of course safari zina changamoto zake kwenye kuleta stress kwenye mwili, lakini so far our management ziko vizuri sana, wachezaji wako up to dated, current management nzuri kabisa, hawana changamoto, hatuna magonjwa yoyote wala injury ambazo zilizalishwa kutokana na mchezo ambao umepita. Kwa hivyo tunaendelea vizuri na nategemea katika mazoezi ya leo na kesho yatakuwa salama na tutakuwa na wachezaji wote katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Fountain Gate.
Kwa tuseme katika eneo hilo la medical, kwa maana eneo la matibabu, wachezaji wote wapo tayari kuitumikia Simba kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate.
Wachezaji wote wako sawa, wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Shukrani sana daktari.
Asante sana.